Mtazamaji, karibu. Tuko na dadangu hapa Nuni Soud Ali kutoka Mombasa, mji wa kale, ambaye tuko naye hapa studioni atuelezee safari ambayo ameweza kupitia ya machungu, safari ya masikitiko ambao anataka watu waweze kumsikiliza. Kwa hiyo hapa ni shajara yake, tukifungua ukurasa baada ya ukurasa. Naam, labda Nuni, tuanze tu na historia yako. Unapitia changamoto gani na ilianza lini?
Naam. Haya maradhi yalianza nikiwa darasa la 5.
Naam.
Na ilianza kama jipu ambayo ilianza mkono wa kushoto.
Naam.
Ikaanza kama jipu, tukapasua, ikaona imeisha. But haikuisha, ndo ikaendelea kutoa sasa. Akayatoa wenzake, yatoa wenzake, yatoa wenzake. Tukawa tutafanya uninio, napelekwa hospitali, natumia madawa, haikauki, yatoka tu hivyo hivyo. Ilivyotoka kwa pala kushoto, ikaja mkono wa kulia.
Kwa jipu moja ama mengi kati ya moja?
Kati jipu moja lakini lina wenzake wengi ambao ikasambaa.
Wengi. Aha. Aha.
Kwanza huku majipu ilinifanya, yani nilipita changamoto sana kwa jamii na kwa shuleni kwangu. Ilivyokuwa nikifanya hizi majipu huku kwa mikono, kawa kuvaa ile sare ya shule siwezi. Na itabidi nijidhibiti ili niende shule.
Hivyo hivyo. Maanake elimu ndio muhimu.
Hivyo hivyo. Elimu muhimu, naenda namwambia mzazi wangu, sawa mimi nina majipu na hayakauki, lakini nafaa nipate ile elimu. Nenda shule hivyo hivyo, najidhibiti ndani. Watoto naosoma nao wakaanza kunihoji, mbona wewe uko hivi, watoka na uchafu, ukae vizuri, wanuka vibaya. Mimi si wajibu. Nikamwambia mimi sikupenda kuwa hivi, imenitokea tu ni ghafla na nafuatilia matibabu. Mwalimu wangu wa darasani sasa akamwita mzazi wangu, akamweleza jinsi watoto wanavyokwenda kumlalamikia kuhusu mimi ninavyonuka na siwezi kutangamana na watu kwa ajili ya harufu. Sasa mzazi wangu akamwelezea mwalimu wangu, mwalimu wangu akanielewa kama mtoto vile ninavyopitia. Lakini nikabidi niondoshe kukaa na watu, kana kwa nyuma darasani peke yangu. Mwisho kabisa niwekwe peke yangu ili wale watoto wasilalamike na mimi nisikose masomo. Ikaenda hivyo kwa mikono, ikaja kwa makwapa, ikaja kwa mikono sasa vidole vangu. Akaa vidole vimefura, watu wa maji, uchafu sasa. Kaa siwezi kuandika wala siwezi kula mpaka mtu anilishe, na kuandika siwezi kuandika. Sasa nenda shule kama mwili tu nisome, lakini
Huwezi fanya chochote. Kazi za darasani wezani nazo.
siwezani nazo. Na nashukuru mwalimu wangu alinielewa. Akaniambia siku zikikauka ndo utaandika vitabu. Lakini bora niweko pale shule. Kaa naenda hivyo hivyo, watoto wanitenga, wanisemea maneno. Nikavumilia hivyo hivyo, nikasema mimi ndo mhitaji na nahitaji hii elimu. Nikamwambia mamangu, mamangu akaniambia nisiende tena shule kwa sababu vile ninavyopitia kejeli za watoto na watu. Nikamwambia
Pole, usilie.
mamangu mimi naenda vyovyote atakavyoniambia, atakavyonifanya mimi nitavumilia kwa sababu nahitaji ile elimu. Mwalimu wangu akajitolea, akaniambia kama umeona imechafuka shati, njoo na nguo nyingine za skuli, mimi nitakuwa nikikuosha.
Mwalimu wangu akajitolea, kila ikifika time wa lunch, watu wanakwenda lunch, mimi nakaa na mwalimu wangu yuanisaidia kujiosha. Ikaenda kufuatilia hivyo hivyo, hivi vya mikono vikakauka. Vilivyokauka nikaendelea kusoma hivyo hivyo, naenda naandika, lakini leo nakuja, kesho siji, kwa sababu maumivu yalikuwa, yani nikizidiwa na maumivu sana siwezi.
Siji. Mengi.
Sasa nampigia tu mwalimu, mwalimu wangu anielewa, ananiambia sawa, ukisikia vizuri kuja shule. Na siku nikienda shule mwalimu yaniita peke yangu, yanifundisha yale yalo siku ya pata.
Ambayo hukuyapata.
Na sasa nikaenda hivyo hivyo kwanza darasa la 4, la 5, la 6, la 7, ilipofika la 8, term 2 nikafanya jipu sasa kwenye nafsi yangu,
Sehemu za siri sasa. Lakini bado huku pia yapo ama
sehemu zangu za siri. Huku pia yako tena yako zaidi yani. Ikabidi sasa navaa shati ndani kama shati mbili na sweta ili watu wasinione.
yameongezeka.
Na mlivyofanyika huku jipu kwenye nafsi yangu, nikaenda hospitali kwa General nikapasuliwa. Baada ya kupasuliwa huko sasa naye hii ikaanza kufuatilia kama mengi sasa.
Yakatoka mengi sasa.
Akawa siwezi kukaa sasa. Nalala, nafanywa shughuli zote. Nikikalishwa ni hivi ni hivi hivi. Sasa badala ya kufanyika huku sasa ikaja ya miguu. Miguu vidonda na ilianza tu kama mwasho.
Mwasho.
Kujikuna mwasho, kaendelea mwasho mwasho, mguu wa kulia. Kisha ikaja mguu wa kushoto. Ikafanya vidonda, yani yatoa maji. Ilikuwa nikikaa hapa huwezi kukaa na mimi kwa sababu ya ile harufu kushinda hata hizi za huku. Sasa ikaenda darasa la 8 nikasoma kwa shida sana.
Lakini ukafanya mtihani.
Nikafanikiwa kufanya mtihani. Ilikuwa huko mwalimu wangu mkuu akaniambia nifanye mtihani nikiwa hospitali, maana kwa siwezi kukaa wala nilale hivyo niinushwe nikae hivi, na siwezi kuenuka kwenda pale kwa sababu miguu kuko ya uma, maumivu makali. Yaani tamu nzima mimi sikusoma, sikanyaga shule. Lakini nilimwambia mwalimu mimi nitafanya huu mtihani hivyo hivyo kwa sababu nilipitia shida nyingi mpaka nikafika hapa.
Naam. Naam.
Kasema hii mtihani nitafanya hata kama sikusoma, mimi huu mtihani nitafanya. Na lakini mwalimu akanishauri nifanyie hospitali kwa sababu vile siwezi kukaa. Kaambia haa, madamu nili struggle nikiwa skuli, nitakuja kufanyia huko huko skuli.
Utakuja ufanye huko huko.
Watu wakawa nishauri, wewe na usiache kusoma, mateso yao ya nini? Kila mmoja anipa ushauri wake.
Shuraka.
Mimi nikamwambia mamangu, mimi kama nilivyo struggle kuanzia class 4 kufika 8, mimi pia nataka nifanye mtihani kama vile ni feel kama vile wenzangu wanavyokalia ule mtihani. Sasa mwalimu wa skuli mkuu akasema vile class ziko juu zikashukishwa sasa. Nikabidi nikae na wenzangu. Basi nikawekwa katikati, akawa naja skuli na dishi langu la maji ili nitie miguu watoto wasimsikie ile harufu. Nikakaa mtihani ikiwa na dishi langu la maji na leso yangu najifunika ili mtu asinione.
Ndio ufanye mtihani, yaani ufanye mtihani yako unachotaka wewe na usiwakere wale wenzako ambao hawapendi harufu inatoka katika miguu yao.
Nime naam.
Na wakati huo unapokuwa unakaa hapo bado na majipu kwa pani, sehemu zako za siri na miguuni.
Siri. Naam.
Na ni safari ambayo ilijirudia tena pia katika shule ya upili.
Naam, hivyo hivyo.
So kwa sasa hivi unapokuwa umekaa hapa, Nuni, una miaka mingapi?
Naam. Mimi na miaka 25.
Na kwa miaka 25 ambayo uko nayo umepitia changamoto ya kusoma. Yale majipu ambayo sasa hivi yanakuhangaisha yako sehemu zipi za mwili wako?
Huko huko na sehemu zangu za siri.
Bado makwapani na sehemu zako za sehemu. Na katika jitihada za kwenda hospitalini, matibabu, wamesema shida hasa iko wapi?
Shida hawajui shida imeanza wapi wala hawajui chanzo ni nini.
Naam.
Sasa kuna
Na bado vile vile ni mengi, si jipu moja.
bado ni mengi yani, nilifanyiwa upasuaji naam, yakarudi.
Upasuaji lakini akarudi
Yakarudi tena, yamerudi double na ile ndofanyiwa naam.
ile iliyokuwa. Na sasa hivi unahitaji kwamba upate nguvu ukafanyiwe sasa utafiti mzuri wa kitaalamu wa matibabu wa kiafya na ufanyiwe matibabu zaidi.
Naam.
Na sasa wajisaidiaje?
Mimi najisaidia
Siwapitia kipindi kigumu sana.
sana sana, na hakuna mtu anayejua kwamba mi napitia. Najitahidi sana kujiweka kama wenzangu, na mi mtu akienda mahali na mimi niko mi pia naenda, nani nijikipile mtu asinifeel kwamba ni mgonjwa. Najitahidi sana kila wakati,
Na
na hakuna anayejua, yani anayeniona kwamba na pengine na upungufu fulani, na sipendi yani kila mtu anione na upungufu.
ujidekeze, waumia japo lakini wajikaza kisabuni.
Naumia sana.
Na mtazamaji, Nuni Soud Ali anaumia sana, na ukiangalia kwa hivi sasa anasema ile ya mikono na miguuni na nafuu, lakini majipu katika sehemu zake za siri na makwapa tangia akiwa darasa la 4 hadi kufikia sasa ndio imekuwa kama hali yake ya kawaida, ila hali sio hali nzuri, anataabika. Mitihani yake amepitia shida, shule ya msingi, shule ya upili kadhalika, amefanyiwa upasuaji, lakini kila upasuaji ukifanyika hali inarudi kuwa mbaya zaidi. Nambari yake ya simu mtazamaji, nafikiri iko katika runinga yetu, kiwambo chetu cha namba yako ya simu ni ipo, kama unaweza kuitamka na jina, ukitumiwa ile na namba yako inasema
Inasema Nuni Ali.
na namba yenyewe ni gani?
Sija ikram vizuri.
Aya, sawa sawa, sio na wasiwasi, namba iko kwenye kiwambo cha runinga yetu ambayo ndio hiyo hapo sasa, ambayo ni 0796 0796 57 81 88, 0796578188. Amekejeliwa, amedharauliwa, amenyanyasika kwa kitu ambacho hakukuletai kwa kutaka, na kwa hivi sasa anapitia wakati mgumu. Haya matibabu uliofanyiwa, ulifanyiwa nchini, ulifanyiwa nje ya nchi?
Nilifanywa hapa hapa Mombasa
Ulifanyiwa hapa hapa. Umefanyiwa upasuaji mara ngapi kufikia sasa hivi?
mara 6.
Umefanyiwa upasuaji mara 6, makwapani na sehemu zako za siri, na bado unapitia changamoto.
Naam. Naam.
Wow. Na hii hali ni ngumu mtazamaji. Na mahali ulipofika bado una imani kwamba ukipata matibabu utakuwa salama salmini.
Naam, na imani kubwa sana.
Na mtazamaji amefanyiwa upasuaji mara 6, amesema katika makwapa yake, sehemu zake pia vile vile za siri, lakini bado hali ni mbaya zaidi. Nuni Soud Ali haiwezi kwamba ndio mwisho wake wa maisha. Lazima kuna njia za kitaalamu, na wale ambao wanatizama, kama kuna mtu ambaye ana utaalamu wa matatizo haya ambayo Nuni Soud anayo, awasiliane na sisi. Lakini kwa wewe mtazamaji, tumsaidieni kwa japo kwa kidogo ulichonacho, ili dada huyu naye dada yetu akapate maisha. Na familia yako ikoje? Familia yako ni familia ya kujiweza ambayo imekuwa ikikusaidia katika matibabu?
Naam, familia yangu si familia ya kujiweza. Ni hivyo hivyo, huyu achange, huyu achange, ndo tupate chakula cha jioni, cha asubuhi. Na alikuwa akitusimamia katika familia ni babangu. Na baada ya kufanya hizo operation 6, babangu juzi akatuacha. Sasa nayo hali ikazidi kudorotha kwa sababu babangu ndo kuko kama mwanamume ndo kuko akituprovidea cha kuuzwa kiliuzwa kwa ajili ya matibabu yangu.
Naam.
Lakini sasa ukiangalia kila kitu kimeniniwa kwa sababu watatu.
Mtoto wangapi katika familia? Mkubwa wako
Mkubwa wangu ni wa kike na ni mlemavu.
wa kike, yeye yuko sawa sawa. Na mtazamaji, tunasikia Ni jambo la kusikitisha kwa kile ambacho Nuni Soud anapitia kwa hivi sasa. Ikiwa wewe una miaka 25 na una majipu katika makwapa na sehemu zako za siri, wakati wako wa hedhi inakuwaje?
Naam. Naam.
Si ni mtihani zaidi?
Sana. Yaani nikiwa katika hali yangu ya hedhi, afadhali nisitoke nje, maana siwezi tembea. Hiyo kitu ya kutembea kwa sababu nina yale majipu ni maumivu, na ile padi ukitia na ile vuke, sasa huwa siwezi.
Nakuwa shida. Na ni majipu yale ya kawaida kwamba linakuwa kubwa, linapasuka, linakuwa na usaha hivyo, alafu linafunga tena, linaanza tena, linakuja lingine,
Naam. Halifungi, likipasuka ndo hivyo yaendelea kutoka.
endelea kutoka tu hivyo hivyo.
Halifungi. Likitoka hivyo na kwengine kwa mea. Likitoka hivyo kwengine kwa mea. Haifungi.
Na mtazamaji, taka tuangalie, tutazungumza na pia vile vile baadaye nitakuwa namuita Anisa, ambaye Anisa pia amekuwa na safari ndefu na Nuni wakisafiri kwa pamoja katika matibabu yake. Kwa hiyo pia yeye atakuwa na kauli moja kuweza kumpa, lakini mtazamaji, nambari ya simu ndio hiyo. Wazia tu sisi tuna kina dada na kina mama huko nyumbani, na ikifika wakati wa hedhi ni mtihani. Na imani maishani mwako ushakuwa na jipu japo moja, lakini lile jipu ambalo umekuwa nalo, amini usiamini, linakupa kero kupita kiasi. Wazia dada yetu amekuwa na majipu tangia darasa la 4 la 5, amekuwa na majipu mpaka sasa hivi akiwa na umri wa miaka 25. Makwapa yote mawili majipu, na si moja. Kuna majipu mengi makwapani. Amefanyiwa upasuaji wa kutosha, majipu yamekwenda mikononi, miguuni, amebahatika, lakini sehemu zake za siri kwa hivi sasa pia majipu yako pale mengi. Anafanyiwa upasuaji, bado hali ni kama ile. Pengine unamwambia nini Mkenya ambaye anakutizama sasa hivi? Ungetaka Mkenya, una kilio gani kwa Mkenya?
Kilio changu kwa Wakenya ni kwamba wanisaidie na mimi katika hii safari yangu ya kwenda kutibiwa.
Naam.
Japo kidogo ambacho alichonacho wanichangie, nifanikishe katika hii safari yangu, na imani kwamba nikienda huko nje nitazidi kupata matibabu ambayo nijue chanzo ni nini haya maradhi, na kusapoti yao ndo itawezesha hii safari yangu mimi kutibiwa, na ambao niweze na mimi kujisimamia kama mtu.
Na pia labda ifike siku uwe na familia yako, uwe na mtu utakayempenda, mjaliwe watoto na uishi kama na wenzako.
Naam. Naam.
Ndoto ambayo uko nayo.
Nami natamani na mimi kuishi kama wenzangu, kubehave kama wenzangu, kutoka nje kama wenzangu, kufanya kitu ambacho mimi napenda kama wenzangu. Kila kitu nataka ni support, lakini kwa haya maradhi vile yalivyo siwezi kutoka kwa jamii kusema nataka nifanye hivi nifanye hivi, kwa sababu kila ukimsongelea mtu atakwambia ah, wewe, hakwambii chanzo, lakini mwenyewe wajua huyu hakuninio kwa sababu ya maumbile yangu.
Hali yangu, hali yako.
Naam.
Anaona kama ambaye labda pengine wewe ujali usafi, lakini hajui kwamba hata ukiufanya vipi bado hali inakuwa ngumu zaidi.
Ndo vipi haiwezi. Naam.
Kwa ni kwamba unahitaji usaidizi wa kila namna. Kila Mkenya jaribu kwa usaidizi wake, ili mradi tu Mwenyezi Mungu akuwezeshe uwe na tabasamu lako, maradhi yaondoke, na wewe uingie katika mchakato wa kupambania ndoto zako maishani.
Kila na. Naam. Naam. Naam.
Na ukiwa shule ulitaka uwe nani? Pengine ukianza shule za msingi, licha ya kwamba mitihani yako umefanya kusimama yote miwili, ulitaka kuwa nani?
Mimi katika neno yangu kusoma ilikuwa natarajia kuwa daktari ambao ni surgeon.
Naam.
Lakini vile nilivyopitia kielimu kwa shida na nini, akili haikuwa tena kwa masomo. Akili ilikuwa ni kujitafutilia tiba ambayo mimi haya maradhi ninayopitia asipitie mwenzangu, akipitia na mimi niwe hapo kumsaidia.
Naam. Aha.
Hiyo ndoto yangu kubwa niliokuwa nayo, nimsaidie kila anayeweza kuwa na maradhi, nimsimamie kama yani aweze niweze kuhadithia kwamba
Mimi pia nilichangia kwa kitu, lakini leo hii angalia maisha ni tofauti.
mimi pia nilichangia. Na
Wewe ndo watafuta daktari akusaidie, na mimi na imani daktari atapatikana.
naam.
Kukuombea tu Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa.
Amen.
Sio rahisi, hatuwezi danganya tukasema kwamba ni rahisi.
Naam.
Ni ngumu sana, ni ngumu sana, yahitaji uvumilivu, lakini wewe ni jasiri, ni jasiri, na naamini kwamba Mungu atakupa nafuu na Wakenya watafanikisha kadri watakavyofanikisha ili na wewe upate matibabu. Na mnaweza kumleta kama Anisa yuko, naomba pia ungane nami kidogo Anisa, kwa uje tu Dakika moja kwa na Anisa naomba aje, tutasogea tu huku huku ili Anisa naye. Anisa, uko sawa? Kila kitu kwa shwari. Na labda pengine tu Anisa, kwa kifupi, maana muda umesonga, tueleze tu hali yake ya matibabu imekuwaje, gharama yake ikoje, na yeye kupata afueni anahitaji kupata kima fulani.
Okay, hamjambo nyote. Kwa majina naitwa Anisa Ali, mimi ni chairlady wa Ummahat Charity Group, na ndo tuko na Nuni katika safari yake kuweza kuangalia katika matibabu. So matibabu yake yalikuwa yanahitaji 1,800,000, na mpaka hivi sasa pesa iliyopatikana ni 1,300,000. Kwa hivyo bado 500,000 ndo aweze kwenda India ende kufanya matibabu yake.
Kwa hiyo 1,800,000 ni matibabu ya huko, lakini bado kuna gharama zingine za usafiri na nini na mazingira na kwenda makazi na kule.
Na gharama zingine kila kitu, makazi na maradhi yake ni okay, si sana watu kuwa nayo, ni adimu kisoma hydradenitis suppurativa, na ni mazito, sote yametuumiza moyo wetu, ndio maana tumemshika mkono kama dada yetu ili tuweze kuwa naye. Naam.
Na mipango ulionayo najua ni kupambana, lakini labda kwa mnakusudia kusafiri kama wapi, kama mambo yatakuwa sawa, tarehe gani?
Safari yake ni India na visa tumetoa tayari, lakini bado ticket pia tukipata Msamaria akiweza kumsaidia na ticket, ataondoka yeye na mamake ndo waende.
India. Naam. Naam. Na mtazamaji, nafikiri hapa tunaweza ama inawezekana kufanikisha, kwa sababu 1,800,000 amejitahidi hapa Anisa na wengine wa Samaria, imepatikana 1,300,000, imesalia 500,000. Hizo 1,800,000 kumbuka za matibabu peke yake, 500,000 apate matibabu. Alafu kuna usafiri wake, ndege, atasafiri na mamake mzazi ili waelekee India, mahali watakapokaa, mahali watakapokula, pia gharama itaongezeka. Lakini tukianza na 5 na tukiongeza na chochote juu yake, na imani kwamba Nuni Soud Ali labda tutampokea katika uwanja wa ndege wakati mwingine akirudi, ikiwa hali yake iko sawa zaidi. Anisa, sisi ni kuweza kuwashukuru sana, sababu kama ulivyomsikia alikuwa anakejeliwa na wanafunzi wenzake, anakejeliwa na wapita njia, hata familia ilimbeza kwa njia moja ama nyingine.
Hata familia,
Ni kwa nini mlimshikilia na mkasema kweli ni uvundo tutapambana nayo, ni maumivu tutapambana nayo mpaka Nuni awe sawa?
kwa sababu kwanza Nuni tunasema hakuenjoy utoto wake, hakupata yani furaha kama wenzake kucheza. Mtoto kuanza maradhi miaka 12 akapigana nayo kwa miaka 12 hadi sasa. Kwa hivyo amekuwa na ugonjwa. Watu kukua, mtu anaanza chini anakuwa, so yeye anakuwa na ile maradhi, anakuwa nayo hadi sasa alipofikia, anajitoa tamaa kwamba mimi nitaolewa, mimi nitazaa, mimi. So sisi tumemshika kama ummahat, tunamwambia Nuni utapoa na utapata matibabu madamu tumeenda na tukaona tukaambiwa, kwa sababu mimi nilienda huko India mwezi wa 5, ilikuwa matibabu yake ni 2.5 milioni. Nikajaribu kwenda kuwalilia kwamba watupunguzie, imekuwa too much sasa matibabu kwetu na pesa hakuna, wagonjwa ni wengi.
Kapata milioni.
So wamekubali kumpunguzia kutoka 2.5 milioni hadi 1,800,000, ambapo hiyo ilikuwa ni habari njema kwetu. So Nuni ataenda na Mungu insha Allah, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapona na atarudi, atapata dawa.
Inshallah.
Na wengine wenye maradhi kama haya pia tutawaombea pia wawe, awaepushie pia wawe na ujasiri kama Nuni amepambana.
Mungu awaepushie pia vile vile. Naam, bila shaka miaka 12 alafu unaugua kwa miaka 12, upasuaji mara 6 na bado hujapata usaidizi wa kiafya. Anisa Ali, asante sana na wakfu wote ambao mmekuwa mnafanya kazi nzuri ya kuwasaidia wengi. Naamini si Nuni peke yake, mnawasaidia na wengine.
Ni wengi ya.
Mnawasaidia na Mungu awape nguvu hiyo hiyo.
Amen.
Nuni, usikate tamaa. Usikate tamaa. Utakuja urukeruke hapa naamini kwa zake Mwenyezi Mungu, na siku utakuwa na mtoto wako utamuelezea tu kwamba mwanangu, penda watu duniani, penda kila mmoja, ishi na watu vizuri, maana mimi mama yako ni taswira nzuri ya maisha.
Yale ambayo mimi nimeweza kupitia. Uje uwe ni kitabu ambacho wengine watakuwa wakifungua shajara ya kitabu kujifunza kutoka kwako. Wakumbuke kina na Anisa na wengineo, na pia mshukuru Maulana, ni mtihani. Anatuzaa lakini atuambii kesho yetu itakuwaje, sivyo? Na mtazamaji, nasema asante sana kwa kutizama sehemu yetu hii ya kwanza. Nuni, kila laheri. Mtazamaji, kabla Nuni nimpe nafasi na Anisa ondoke, nambari ndio hiyo ya simu tafadhali, kwa kile ambacho wanahitaji, hata ikafika milioni 1 itarahisisha kila kitu ili waende wakapate usaidizi. Kwa hivi sasa wamepata 1,300,000, wanahitaji kupigwa jeki zaidi. Mungu atawezesha inshallah. Na hata mimi kile kidogo nilicho nacho pia nitafanikisha inshallah. Na mtazamaji, kwa hivi sasa kanaweza nimkaribishe pia vile vile Selina na Moe Lomuleni, wakati na mimi nawaachilia Nuni ukapumzike tafadhali.